Ya mpenzi mtazamaji wa Shalom Temple TV, kama unavyoona ndo ibada hapa imeisha. Watu wanatoka namna hiyo, wengi wamebarikiwa, wamefurahi, na naamini kuna watu wengi wana mambo mengi ya kusema kulingana na ibada ya leo. Pia tukawasikia wanasemaje. Penda Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima.
Njema kabisa.
Leo ni Jumapili ya kwanza ya mabadiliko ya ratiba ya hapa kanisani. Wengi tumezoea ibada inaenda mpaka saa 7 na leo ibada imeisha saa 6. Wewe unalizungumziaje hili?
Mimi kwa kweli nimelipokea kwa moyo wa kupenda, kwa sababu ukizingatia kwamba kuna mambo mengi ya kufanya, lakini pia lazima tuweze kukomboa wakati kama Paulo alivyosema.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nimeelewa ni jambo jema na ratiba imeenda vizuri. Mungu ametuhudumia kwa namna ya kipekee.
Amen. Labda kuna wengine ambao wanajiuliza na wanafikiria kwamba tumewezaje kufanya namna hiyo. Labda kuna vitu halisi vitapungua, labda kwenye mahubiri labda yatakuwa kidogo. Labda wewe hapo unaweza kuambia watu namna gani ambavyo wewe umeona na mambo yalivyoenda.
Mimi nadhani kwa sababu kila jambo limewekwa vizuri na kila jambo limewekwa katika ratiba na kila mmoja amefanya kwa namna ambavyo Mungu ameweza kumsaidia. Na Roho Mtakatifu mara nyingi anafanya kazi kulingana pia hata na ufahamu wa mtu na kuweza kumsaidia. Kwa hakuna jambo hilo pungua, cha msingi watu wawahi kanisani wapate kile ambacho Mungu amekusudia kuweza kuwapa.
Amen, amen. Barikiwa sana.
Amina.
Amen. Ya, bado nataka kusikia maoni kuhusu ibada yetu leo ilivyokuwa. Ngoja tutafute mwingine hapa tuone. Safi sana. Ngoja nimtafute mama moja hapa. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima. Umeonaje ibada ya leo?
Ibada ya leo nimeona ni nzuri sana. Nimemwona Mungu akisema nasi katika ibada hii.
Yeah.
Yaani nimeona Mungu akitutumia kwa namna ya tofauti sana. Yaani nilivyotoka nyumbani si kama ninavyorudi nyumbani sasa.
Wow, labda ratiba ambavyo imebadilika leo kuna kitu gani ambacho kimekuchanganya labda ukutegemea kukiona?
Ratiba ambayo imebadilika leo kiujumla ni ibada zetu ambazo zimekuwa na mabadiliko kidogo.
Yeah.
Mwanzoni tulikuwa tukitoka saa 7, lakini kwa sasa ni saa 6 kamili tunaondoka kwenda majumbani. Na pia ibada za vituo vyetu vimebadilika kwa sababu ya maombi tulionayo ya siku 40.
Yeah, ndio. Yeah.
Na pia namshukuru Mungu katika maombi hayo, nazidi kumuona Mungu akinitumia kwa namna tofauti sana, si kama nilivyoanza huduma ya kusali mahali hapa Shalom Temple.
Yeah. Amen. Unawaambiaje kina mama wengine kwa sababu tunaona wengine wanakuja wamechelewa na wanakuta mambo yameshaendelea?
Okay, na washauri akina mama wote ambao wanasali mahali hapa Shalom Temple, hata wale majirani zetu pia ninawashauri pia wajumuike pamoja nasi, na wale wote wanaochelewa katika ibada hiyo, naomba Mungu awatie nguvu waweze kufika kwa wakati na wamuone Mungu akiwatumia kwa namna tofauti sana.
Amen, barikiwa sana.
Amina.
Wanasema mabadiliko ni mchakato, kwa hiyo lazima kuna vitu vingi ambavyo vimetokea. Tukamsikiliza mwingine tena. Habari ya uzima. Unaitwa nani?
Piliska.
Unaitwa nani vile?
Piliska,
Okay, dada, ni mara yako ya kwanza kufika hapa Shalom au ni mwenyeji hapa ndani?
mwenyeji wa hapa.
Okay, leo umeonaje mabadiliko ya ibada zetu zilivyobadilika? Kuna kipi ambacho umekiona cha tofauti na ambacho unawaambia wengine?
Ibada ya leo ni nzuri, nimebarikiwa.
Yeah. Amen. Amen, barikiwa sana. Amen. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu kupitia Shalom Temple TV, ninaamini kuna vitu vingi vizuri ambavyo umeviona kwa watu. Wengi leo wamechelewa ibada kwa sababu tulizoea ibada inaanza imechelewa na tunamaliza tumechelewa. Lakini leo tumeenda kwa wakati na saa 6 kamili tumeshaondoka ibadani. Kwa hiyo nakusikilizisha na ambao uko nyumbani, tafadhali kama unataka kusali pamoja na sisi, wahi muda alafu mambo yote yako vizuri. Endelea kutufuatilia kupitia Shalom Temple TV kwenye channel yetu, subscribe, endelea kufuatia matangazo yetu. Mungu akubariki sana. Naitwa Joram Rasa. Amen.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.